Galani. Kwa kweli ukatili wa jinsia hii amefanya vibaya sana kufanya tukio kama hili.
Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Joyce Masanja mkazi wa mtaa wa Kalonga, kata ya Ngokolo, manispaa ya Shinyanga, anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 35 amefariki dunia baada ya kuuawa kwa kuchomwa na kisu katika sehemu mbalimbali za mwili wake na mtu anayedaiwa kuwa ni mumewe.
Yaani vibaya sana.
Tukio hilo limetokea Januari 14 mwaka huu majira ya saa 6 usiku ambapo mwanamke huyo amekutwa ameuawa kando ya msikiti wa Binti Haji uliopo mtaa wa Kalonga, kata hiyo ya Ngokolo, ambapo inaelezwa kuwa chanzo cha kifo chake ni mumewe kumtuhumu kutoka kimapenzi na mwanaume mwingine.
Kwa kweli ukatili wa jinsia hii amefanya vibaya sana kufanya tukio kama hili. Yaani vibaya sana kwa kweli, yaani haistahili hata kidogo. Ilikuwa mida ya saa 6 hivi hapo dirishani kwangu nikasikia kishindo, alafu mtu anapiga kelele. Sasa nikachungulia nikaona ni mwanamke, alafu na wanaume wawili wanapita nyuma. Sasa nikasema nikaendelea kulala sikufuatilia. Sasa baadaye asubuhi ndio nasikia watu wanasema kwamba kuna mtu kauawa pale. Nikasema labda ni yule mwanamke aliyepita jana.
Kwa majina naitwa Jessica Charles Salamba. Kwa kweli katika tukio hili limenichoma sana kwa upande wangu mimi, hata kwa watu tu wote katika mtaa wetu huu. Kwanza ni kitu cha ajabu, kitu cha unyama kilichofanyika katika mtaa huu na hakijawahi tokea. Kwa kweli nimelibeba kiuzito sana, na ninaomba Mungu atusimamie, tuwe na moyo wa huruma wa kibinadamu. Ni kwa nini tunafanyiana hivi? Na nina hasa katika mtaa wetu ulinzi ufanyike, kitu kama hiki kisije kutokea tena cha unyama, ukatili kama huu.
Mimi naitwa Muzni Ramadhani, naishi huku Mndembezi Mshikamano. Mimi nilisikia kuna tukio maeneo hapa ya jirani ya nyumba yangu. Kwa hiyo na mimi nikaja, nilikuta watu wengi tayari wameshajaa, wakawa hawakumtambua, na baadhi ya ndugu zake walikuwepo leo walikuwa hawakumtambua. Kwa hiyo mwenyekiti tulimuomba kama watu ambao tumefika tuweze kumtambua. Kwa hiyo alivyofunua kwanza niliweza kumjua mimi kwa sababu ninamfahamu tatizo siku nyingi. Kama mwanamke, kitendo alichofanya mtu yoyote yule, kama ni mwanaume au ni mwanamke, sio kitendo kizuri kwenye jamii. Na pia hata kama watu tunasikia tatizo la mwenzetu wanapiga kelele, tunapaswa tu tuna ushirikiano, tunaongeza hata kumsaidia pia. Serikali ichukue hatua kali kwenye hili tatizo ili kufika kikomo. Ila kama wataliweka hivi hivi kwamba likitokea hivi watuhumiwa washikwe waachiwe, haitoweza kuisha, litaendelea kila siku hivi.
Naitwa Victor Benasius Ochieng, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kalonga, kata Ngokolo, manispaa ya Shinyanga. Hii tukio nimelipata kuanzia saa 12:30 asubuhi. Amekuja raia mwema kunipa taarifa kwamba alikuwa anaondoka kwenda jumuiani. Pembeni mwa nyumba yake akakuta mtu kama amelala. Alipokwenda kuangalia vizuri, akakuta kama mtu ambaye amekata roho. Nikachukua jukumu la kuita majirani waje washuhudie, ndio baadaye wakaja kwangu kunipa taarifa. Baada ya kufika kupata taarifa hizi, tukaondoka naye moja kwa moja mpaka eneo la tukio. Nimefika eneo la tukio kweli nimekuta mama amelala. Hatua niliyochukua kutoa taarifa kituo cha polisi ili waje kwa uthibitisho zaidi. Na wao kwa haraka zaidi wamefika eneo la tukio na uchunguzi ukaanza kuendelea. Jamii isiwe inafanya matukio kama haya, maana ni jambo ambalo haivumiliki na haitakiwi kisheria. Kama kuna mtu labda umekosana naye, jitahidi ufike ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa utoe taarifa ili mwito msikilizwe. Utapoandikiwa barua kwenye kituo cha polisi kama hujaridhika na maamuzi ya ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, baadaye ikiwezekana mtafika mpaka mahakamani. Lakini kuchukua sheria mkononi haitakiwi kisheria. Ni swala ambalo tunalikemea na jamii yote ielewe hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu.
Awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.